Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, karibu sana shule ya Benjamin Mkapa. Tunashukuru sana, uliahidi muda sio mrefu kwamba utakuja kuwaona wanafunzi na walimu na watumishi. Wamejaa tele, wanakusubiri kwa hamu, na tulifikiria kwamba tupate muda wa kufanya briefing hapa kidogo tu kabla ya kwenda kuongea na watu wanakusubiri. Yupo yule mwanafunzi Emmanuel, Mheshimiwa Rais,
Mzena.
Zena, ambaye alikuwa ameomba kukuona na yupo hapa nje. Sasa tulifikiria pengine kama atakusalimia alafu ndo tupe briefing, tunaweza tukamchukua pamoja.
Sawa sawa, aje.
Yes. Wakati tunamsubiri huyu mwanafunzi utamwona na changamoto nyingi, na tume accommodate hata mtihani wake anaofanya kwa muda mrefu sana, na ndio utaratibu ambao sasa hivi umewekwa kwenye baraza la mitihani.
Okay.
Kuna wengine hawawezi kuona vizuri, wengine hawaoni kabisa, lakini changamoto yake ni yule tu, Mheshimiwa Rais.
Okay.
Kama utakavyoona anashindwa kidogo kuandika, hata kuongea kidogo inakuwa changamoto.
Ndio. Lete huku. Ah, hapa. Ah. Emmanuel, hujambo? Ah, marahaba, hujambo? Haya, karibu. Okay. Unanifahamu?
Yeah.
Nitoe? Emmanuel. Umeshaniona?
Yeah.
Nani?
Kwanza kabisa ni
Aha.
Asante sana.
Kwa kunisikiliza maombi yangu
Sawa sawa.
na vile vile nimefurahi vile vile kuona hivi face to face.
Asante.
Yeah.
Na mimi nimefurahi kukuona Emmanuel.
Asante sana.
Niambie.
Sasa kwanza heshima yako mamangu, heshima yako.
Asante, asante, asante.
Pili, kuna changamoto kidogo za maisha.
Haya, niambie.
Kwanza niseme changamoto ya kwanza ilikuwa naniliu elimu lakini kwa kupitia mwalimu mkuu wangu wa shule kidogo kanisaidia vile vile kupitia
Waziri.
Mheshimiwa Waziri hapa wa elimu napo kidogo imenisaidia na vile vile sina budi kuwashukuru nyie wakubwa zangu, asanteni sana.
Ndio. Asante.
Yeah. Jambo lingine kidogo, personal issues.
Okay.
Yeah.
Tuzungumze wawili au hapa utasema?
Wawili tu. Yani, yeah.
Wawili tu.
Kama ikiwezekana na mama yangu. Kama ikiwezekana.
Kwa nini siwezekane bwana? Ngoja tuwaombe watupishe dakika 2. Sawa? Haya, tupisheni dakika 2. Personal issues. Na kamera.